Yes, sir, we back on the business. Hii ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage kutokea A-Town, Arusha, Tanzania. Leo niko na exclusive interview, lakini before sijakwambia ni nani, ni vyema ukabonyeza i button ya kusubscribe hapo chini, ni for free kabisa, ni bure, ili uweze kupata exclusive interview kama hii na nyingine nyingi. Bana, sisi tunatokea Arusha, Tanzania. You already know what time it is. Tunazungumzia kuhusiana na mziki na burudani kwa ujumla wake. Leo tuko na J4CINYO's in the house, J4C. We talk a lot of things kuhusiana na mziki wake.
Naje baba.
J4C, you good?
I'm very fine maji, niko poa sana. Vipi baba Ghost?
Kabisa kabisa, mimi niko full, niko vibe. Kwanza we are blessing kuwa na wewe hapa leo.
Bwana, mimi pia niko na appreciate sana kwa sababu pia ni platform kubwa nyingine naipata hapa Arusha. Bwana Homeland mnatisha, mko vizuri.
Yeah, shout out sana, shout out kwetu, shout out, shout out, shout out, shout out kwangu, shout out kwa Shafii_MAPICHAPICHA ambaye anakuwa nyuma kamera, shout out kwa mkubwa Biz wa kazi on the mission. Umeona bana, tuko na J4C. J4C, mtu ambaye anakutizama at this time kupitia YouTube channel yetu. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea hapa A-Town ya Arusha, si ndio?
Yeah.
Unahisi ukienda kujitambulisha kwa watu, kitu gani ambacho wewe unajitambulisha nacho kama J4C?
Bwana, mimi nadhani kitu ambacho watu wengi ambao pia wananifuatilia wananitambua kama king au father of inspiration music, yani nikiwa na maana kwamba ukizungumzia inspiration music Tanzania, basi hakuna inspiration music usipomtaja J4C, kwa sababu naamini inspiration ndo mziki ambao umenitambulisha mimi au ndo mziki aina ya mziki naofanya mimi kwa sasa hivi Tanzania na kwa kipindi kirefu hapo nyuma.
Okay. Hiyo ni umejiita wewe mwenyewe ama ni watu wako mashabiki wameweza kukuita Father of Inspiration Music ama King?
Of course, hii nimepewa na mashabiki ambao wananifuatilia kwa sababu, na sababu ya kwanza, mtu wa kwanza kuniita hivyo nilimuuliza kwa nini, akaniambia bro, sijaona mtu anayefanya mziki wako. Akaniambia unajua Jay, wewe una mziki wako, J4C una mziki wako. Kwa hiyo baada ya kuniambia vile akaniambia ni wewe sasa inabidi yani kwenye huu mziki wako wewe ndo king. Yani kwamba wa inspiration. Nikiwa unajua kuna watu wengine pia wanachanganya nikiwa nazungumzia inspiration. Mimi inspiration naozungumzia ni kwamba ni mziki ambao unazungumza maneno ya Mungu kuwa inspire vijana hapo mtaani, lakini bila kubagua imani zao. Ndio maana mimi nasema mziki wangu ni inspiration wala sio gospel music.
Kitu gani ambacho kilikupelekea wewe kuchagua ama kufanya that kind of music? Yani ilikuja hamasa gani nyuma yake ikamfanya Jay awe anafanya mziki wa aina hiyo?
Mimi nadhani kikubwa kinacho influence mziki wangu ni imani yangu au vitu ambavyo nimevibeba. Unajua kila binadamu kaumbwa na tunasema na haiba yake. Kwa hiyo mimi nimekuta napenda penda sana mambo ya Mungu yani, kwa sababu pia ukizungumza ukuu wa Mungu unaweza ukagundua kwamba binadamu akimtafakari inabidi basi kila mtu awe kama mimi yani, wote tumtegemee tumweze yani, kwa sababu mimi nachoamini kwamba kwa kuambia watu au kwa mimi niliwashuhudia kupitia Mungu, naamini kwamba watu wengine wakiweza kumjua na kumshika hivyo hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo ndio maana nimeona hii knowledge nilionayo au achievement ninayoipata upande huu basi ni share na vijana wenzangu ili wajue kuna kimbilio la kweli bro, kwa sababu hapa kati mambo yanapiga sana afu vijana wanakuwa wajui wafanyeje. Lakini sasa tunarudisha ile inspiration, tunawapa matumaini kwamba ukimtegemea Mungu hauwezi kufeli, kwa sababu pia hata Biblia inasema kwamba kumtegemea Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo kama kijana kuna mambo maarifa fulani anapiga chenga, lakini ukiwa unamtegemea anakupa maarifa afu unashangaa umebutua umepita, inakuwa imeisha hiyo baba.
Yeah, so kazi nyingi sana ambazo umekuwa ukifanya zimekuwa ni za inspiration, umekuwa ukizungumzia masuala ya Mungu kwa namna moja au nyingine. Na mziki ambao tumeona unapenya mainstream ama unaingia zaidi ni ule mziki ambao unazungumza kinyume na hivyo vitu. Sasa wewe kama msanii ambao unafanya aina ya mziki ambao ni wa kuinspire, unahisi ni kitu gani kitawabadilisha wale mashabiki ambao hawakubali huu mziki wa kuinspire, wanakubali ule mziki wa mabata, magambe, mastarehe na nini, kwa sababu hiyo ndo miziki ambayo inapenya zaidi?
Mimi nadhani ni platform na nguvu ya mtu mmoja sio sana nguvu ya watu mia. Unajua kwenye secular music kuna wasanii wengi.
Respond pia kwenye gospel music kuna wasanii wengi ambao ukichanganya kwa ujumla wao na zile kelele nyingi wanazopiga basi wanaonekana wametamalaki kila mahali. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, tuko hapa baada ya mimi kuwa hivi pia na watu wengi sana wananifuata, wananicheki, wananiambia bana Jay, hizi harakati sisi huu ndo mziki tunaotaka, Jay unatu influence sana, Jay nini. Sasa nimeamini kuna ile jeshi ambalo la machali wangu wako hapo nyuma. Naamini kuna vitu tunaenda kuvifanya. Mimi naamini tu kelele yetu haikuwa kubwa sana, lakini Inspiration Music ni ngoma ambazo mtu akizisikia yani atatamani kuendelea kuzisikia kesho na kesho kutwa kwa aina ya message ambayo anaipata. Mimi nadhani ili kuthibitisha, ili tusiongee sana, watu tu wangecheki na akaunti yangu, kwa sababu naamini pia kinachokwamisha pia au kwenda mbali au unavyosema hivi ni kwamba bado hatujapata ile platform, bado sijapata platform ya kujitangaza zaidi na kusema nafanya nini. Lakini mimi naamini ninachokifanya kikipata nafasi na mashabiki wakiweza kukisikia, bwana, Inspiration Music bro, hakuna mziki kama Inspiration bro.
Noma sana. J4C ni moja kati ya majina makubwa sana unapodondoka hapa A-Town Arusha Tanzania. Ashawahi kuwa mbele ya baadhi ya project, lakini vile vile ushawahi kuwa nyuma ya baadhi ya project. Je, unaweza kutuambia baadhi ya project ambazo umeshawahi kuwa nyuma yake, zile ambazo zinahusikana movement?
Of course, ukizungumzia kwa kuwa nyuma, mimi ni kama pia J4C kwa upande mwingine ni kama ni director wa videos.
Yeah.
Yaha, kwa hiyo mimi kama director nimedirect ngoma nyingi pia.
Sawa.
Kuna ile ngoma My City, Adamu Mchomvu, Davan na mimi, ile nilishoot mimi.
Yeah. Yeah.
Kuna ngoma ya Songa, Money Paper, ya Chaliwa da, lakini ana ile respect na love mama Chaliwa akaniambia bwana mchali yangu tufanye kitu, nikashoot ikawa ni ngoma kali.
Yeah.
Pia kuna ile ngoma ya Mapacha 50-50 wale sasa sio ile ngoma yenyewe, wanao ngoma yao inaitwa Jax.
Yeah.
Tunatafuta Jax, nilishoot mimi. Yani kuna project nyingi nimefanya supporting ya kuwasupport watu, project nyingi sana nimeshukuru. Kuna ile KSK ya Books, Big Books, usikosee kitasa nimeshoot mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, kwa kusema kusapoti harakati, alafu pia mwanzo pia Arusha kuwa kuna ile platform kubwa sana ilikuwa inaitwa VMG Africa.
That's the point.
Yeah, nilikuwa pale kama mimi ndo nilikuwa mwenye ile VMG Africa. Kwa hiyo unaweza ukaona mimi kwa support yangu mimi kama kwa mziki wa nyumbani, mimi nadhani mimi nawadai wasanii wa Arusha sana.
Okay.
Nilitakiwa J4C akifanya, mimi ndo nawadai kwa sababu niliwasupport sana.
Sio wasanii wa Arusha wanakudai wewe.
Nilitakiwa J4C akifanya kitu pap, yani hata nisipige simu, yani watu wakumbuke fadhila.
Okay. Sasa tuanze hapo hapo kwenye watu kukumbuka fadhila. Kabla hatujakumbuka fadhila, tukumbuke kuhusiana na VMG Africa. VMG Africa ilikuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana back in the days. So, then what's happened from VMG Africa?
Yeah.
Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho ningependa tufahamu, kwa sababu ilikuwa inafika level kubwa zaidi na it was about to blow au ku take over.
Bwana, yeah, of course, mimi nadhani kuna challenge ndogo ndogo zilijitokeza, alafu kuna mali tulifika, nadhani pia dreams za watu zilipishana, kila mtu akaweka malengo mengine. Mimi nadhani ndo hapo palipotokea tatizo. Lakini kwa VMG sasa hivi kama utaniruhusu basi nitaweza kusema hapa hiyo platform tuko kwenye mpango wa kuirudisha.
Okay.
Yeah, kwa sababu juzi kati nilikuwa naongea na coordinator ambaye alikuwa ni bwana DF Extra.
Yeah. Yeah.
Tukaongea ongea maneno matatu, akaniambia bwana inabidi tufanye kwa kitu nini nini, na mimi nikaona ni sawa, hii platform haiwezi kufa kirahisi hivyo.
Yeah.
Lakini pia naongea hivi nikiwa nasikitika kwa sababu ni kitu ambacho kilitakiwa kiwe kwenye level nyingine pia.
Yeah, for real.
Yeah. Kwa hiyo itarudi.
Bana, Jay katu promise kuwa VMG itarudi na sisi tuna expect hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavitumia sana kwenye kupush na kusupporti mziki wetu. Aina noma. Jay pia yuko na mwana na wana, si ndio?
Bana, yeah. Bwana, kuna hilo dude linaitwa Mwana na Wana, ni kipindi naweza nikasema ni kipindi fulani ambapo tunakutana washikaji, yani kama hivi tulivyokutana hapa sasa, badala ya kugonga interview kama hivi pale Ghost tunapiga story, yani ndo msingi wa Mwana na Wana.
Yeah. Yeah. Okay.
Na kitu kikubwa tunachotafuta pale ni watu wajifunze, waelimike kutokana na experiences za ma celebrity au watu maarufu ambao wako kwenye jamii ya Arusha, ambao wanaweza kuinfluence jamii yetu ya vijana wadogo hao wajue maisha yanaendaje, au watu wamepita aso gani hadi kufanikiwa.
Yeah. Yeah.
Sio unakimbizana tu siku mbili miaka miwili alafu ndoto haziendi, unakuwa unapoa. Kuna watu ndoto zao zinafanikiwa hata baada ya miaka 5, 6, 7, 10. Kwa hiyo yani ni sehemu ambapo tunataka kutoa elimu kwa vijana ambao wana ndoto, za maisha. Sio lazima uwe msanii, yani hata kama tunataka kuachieve kitu chochote lazima kuwe kuna hustle. Umeona eh? Kwa hiyo ni sehemu ambapo tunawaleta watu kupiga story za maisha yao, labda wapi wanahisi waliteleza, wapi walifanikiwa sana. Yeah, kwa hiyo mimi napenda pia kuwa invite watu wote tuangalie Mwana na Wana. Iko huku kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo tunaweza uka Mwana na Wana afu kaangalia watu wote ambao tumeshafanya nao interview.
Okay, aina noma J, tuna vitu vingi sana vya kuzungumza kuhusiana na wewe. Let's go back to the music this time. Brand new joint, ngoma mpya, video kali, excited.
Yeah.
How do you feel kuhusiana na hii track mpya kwanza? Kwa wale ambaye hajaitizama au hajui track, unaweza kumpa headline gani, yani zile brief?
E bwana, kitu kikubwa, headline kubwa ni kwamba sisi ni watoto wa Mungu, kama track inavyosema, mtoto wa Mungu, Ghost mtoto wa Mungu, Je mtoto wa Mungu. Anyway, mtoto wa Mungu ni ngoma ambayo inazungumzia kwamba ni vipi watoto wa Mungu tuko safe. Yaani ukishakuwa mtoto wa Mungu uko safe, yani kwamba hate, jealous, anything ambacho hakiko positive kwenye maisha yako ambacho labda watu wana wish, kwa sababu binadamu bana tuko tofauti sana. Yeah, wewe unaweza ukawa una mimi naweza nikawa mwanangu, kunajua Ghost wewe mwanangu. Alafu kumbe wewe mwanangu, wewe sio mwanangu. Yaani unajua mimi sio mwanao. Kwa hiyo sasa vitu hivi ili kupishana inabidi tuwe mtoto wa Mungu, kwa sababu hauwezi kujua kila kitu kinavyoendelea. Kwa hiyo kwa kumtegemea Mungu haya mambo yanakuwa hayakutatizi. Kwa hiyo mtoto wa Mungu ni ngoma ambayo imetoka kuwahimiza watu kwamba tumtegemee Mungu, kwa sababu kwa kumtegemea Mungu hatushindwi. Ndio maana ile ngoma inaitwa Mtoto wa Mungu. Yeah.
Yeah, production nani amehusika?
Production ile ilikuwa ni ya Perfection.
Perfection.
Yeah,
Shout out to Perfection kutokea Town pia.
Yeah, Paul ni mtu mbaya sana. Ni kati ya maproducer ambao mimi naamini ni platform tu inakuwa ndogo, lakini Paul ni mnyama. Yani tumalize tu kwa kusema hivyo. Yeah, Paul ni mnyama.
Noma sana. Oi, unaendelea kuitizama Homeland Online Media. Mimi niko na J4C tukiwa tunaelekea kwenye kumaliza interview yetu, inabidi nipige maswali mawili matatu ya kizushi. Oi, point ya msingi ni kusubscribe kwenye channel yetu, hiyo button ya hapa ni free, yani unafanya for free kabisa, tunabonyeza ili uweze kupata exclusive interview kama hii na nyingine nyingi kutokea hapa Homeland Online Media. J, hata track yako ya watoto wa Mungu watu wanasema J kama waga ni mpambe wa weusi Jo na nini stuff kaa hizo. Ushakutana na comment ya aina hiyo kwenye game yako?
Of course mimi bana Jay, katika kitu ambacho kila siku nakutana nacho ni watu kunihusisha na weusi, ambapo kwangu mimi sio kitu kibaya. Lakini inapokuja mimi naona watu wana exaggerate mambo wanapoona kwamba mimi labda na waon kitu weusi.
Okay.
No man, yani ni kwamba wale ni washikaji kama ulivyo mshikaji wangu, ni washikaji ambao wananikubali kama mimi ninavyowakubali. Wakiniona bwana Jay, labda kwa mfano Mwamba hawezi kuja Arusha asimpigie J4C simu. Yani ni kitu ambacho hakipo. Yani Mwamba akitua Arusha, moja ya simu ambazo lazima apige, yani mwanangu Jay ni hata sio labda akitua Arusha, hata sometime akikaa tu huko Dar akimisi tu watu wa Arusha, kati ya watu atakaowapigia atampigia J4C. Kwa hiyo mimi nadhani ni ule uhusiano wa kawaida ambao ninao, ndio maana watu wananihusisha na weusi. Afu ukizingatia weusi ni watu ambao ni watiari wana platform. Labda kwa mfano is obvious kwenye account ya John unaweza ukakuta kaposti picha yake iko na J4C. Sasa watu ndo wanalinganisha sana hivyo, lakini mimi nachoona watu wanakosea ni kuhisi kwamba mimi nawaoni weusi. Yaani nikiwa na maana kwamba yani nawadai kitu. Hapana, yani si tuna urafiki kama washikaji tu. Yeah.
Noma sana. Kitu gani ambacho unakichukia kwenye industries hapa Arusha?
Siwezi kusema ni kitu, nisiseme nachukia sana, nisiweke kama nachukia, lakini tuweke kama kitu gani ambacho kinanisononesha. Mimi nadhani support kati ya wasanii wa Arusha wenyewe kwa wenyewe ya imekuwa ni kitu kigumu sana. Yaani nadhani ni kitu ambacho kinarudisha wasanii wa Arusha nyuma sana, na ni kitu ambacho pia kinazidi kuslow game yetu. Mimi sijui Arusha kuna attitude gani, lakini people have to change. Mimi nahisi watu wanatakiwa wabadilike. Yani kitu kidogo, yani unajua supporting each other ni kitu unaweza ukaona kwenye maisha ya kawaida ni kitu kidogo, lakini mwanangu ni kitu ambacho kina impact kubwa, kwa sababu zile kelele zinakuwa ni kubwa, yani kwa sababu ukipiga kelele, mimi nikipiga kelele, yule akipiga kelele, tutajikuta tunaenda. Lakini sasa imefika mahali watu wanakumbatia sana vitu vyao, yani watu wana umimi. Kwa hiyo mimi iko ndo kitu kinanikata kuhusu game ya Arusha.
Okay.
Yeah.
No, Jay, thanks for time yako.
Bwana, shukuru sana
Yeah. That's a real gangster. Bana, mimi nilikuwa na J4C, ngoma mpya imetoka, unaweza kuicheck kupitia YouTube channel yake, ngoma inaitwa Mtoto wa Mungu.
mtoto wa Mungu. Yeah.
Channel yako ya YouTube inaitwaje?
E bwana, unaweza kunicheki mimi pale YouTube kama @J4Cinho, J4C J4C, alafu unaongeza INYO Sinho. Unajua hiyo ilikujaje baba kipindi hicho, kenzi za kina Ronaldinho, Robinho, sio akina nani, mimi
Yeah. Sitaki kuniambia je, unapiga soka bana wewe. Fanya uniache.
nilikuwa napiga soka baba, hadi watu wakabidi sasa kwenye J4C waongeze J4Cinho yani.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa mbaya mimi, namba 11 10 mbaya sana, hatari kushoto. Yani kama Messi vile.
Haina noma bana, tutaandaa mabonanza tuone kama yaliyomo yamo, sababu naamini ameshakuwa veterani bana. Thanks for your time, asante kwa kutizama. Hii ni Homeland Online Media, mimi naitwa Ghost Kiula. Leo alikuwa J4CINYO, brand new track, streaming, support, share, comment everywhere, kila kitu. Mimi naitwa Ghost Kiula. One more time, nyuma ya kamera ni Shafi, shout out pia kwa Bizo, Homeland Online Media. Thanks for watching.